Yes, ladies and gentlemen, welcome back to News Time Studios, na bado tunafuatilia the homecoming ama prayer rally ya Natembeya leo kule Kitale ama Trans Nzoia County. Natembeya ameweza kusimama pale Kakamega wakiwa na Wajackoyah and he made a bold statement there akizungumza na wakaaji wa Kakamega County and his speech inafaa kama viongozi wa Mulembe Nation, the likes of Wetangula, Mudavadi, they should go back to the drawing board, sababu wakikaa hivi wangojea hadi 2027 wakuje convince Luhya Nation kuwa hao ndio kingpin ama watapeleka mahali pazuri, then they'll have hard time in Western, they'll have hard time campaigning in Western. So nataka kwanza tusikize hii speech Natembeya pale Kakamega akiwa na Wajackoyah, alafu tena tuendelee.
Muko wazima? Muko chonjo? Sisi tumesema sasa lazima tujipange, si ndio? Kuna wale ambao wakiona tukijipanga wanakasirika, wanaleta makasiriko, hawataki Muluya ainuke juu, si ndio? Na mimi nimesema nimejitolea, wakati huu lazima Mluya afike kwa ile meza, wapende wasipende, si ndio? Mambo ya kupangwa ilikwisha 2022. 2027 kwenda mbele, tunajipanga watu wetu, si ndio? Sisi mkoa wa Magharibi umaskini umekita mizizi huku. Factory zote zetu zimefanya nini? Zimekufa, si ndio? Mumias ilikufa, Nzoia imekufa, kila kitu imekufa, si ndio? Sisi tunafanya kazi ya kuchimbia watu makaburi, kupalilia mahindi ya watu, kukuwa mawatchman Nairobi, kukuwa mayaya Nairobi. Umaskini umetumaliza na tuko watu wengi, si ndio? Tufunge, tufunge hivi, tufunge. Nikisema mnakata, mnasema tawe, si ndio? Haya, twende watu yangu ya Luanda. Umaskini, umaskini, ukosefu wa ajira, njaa, kubaguliwa. Asante sana mwenye.
Wetu wa Kakamega, Kakamega mlembe, mlembe. Mimi sitasema mengi, manake siku ya leo ni ya ndugu yetu Natembeya. Tukimwona gavana akinyanyazwa kwa shilingi milioni 2, milioni 3, na hao wamesema ati wanaenda kuprobe yeye kwa bilioni sijui ngapi, wanataka kumshika mnyanyaze ndio wakuje wakae kwa boma yetu, tunakataa. Abantu wa Malava, abantu wa Malava. Kuna watu wengine wameingia Malava wenye ukulo kaso wabe na chiro kubala awe ranga na mashimurira, alafu wameanza kupanga walio wengine kama mang'ombe. Jana kuna Waluhya viongozi wamepangwa Vihiga na huyu mjamaa, si mnamjua? Nataka niambie, akinisikia kuanzia leo, Kakamega sio mahali ya kucheza, semeni he. Bungoma sio mahali pa kuchezea, semeni he. Trans Nzoia sio mahali ya kucheza, semeni he. Busia sio mahali ya kucheza, semeni he. Na wakati Mluhya yeyote ambaye ako Kenya hii mahali alipo asichezee, semeni he. Wakitaka kupanga wale matumbo kubwa waende Sugoi wawapangie huko, mnasikia? Hatuwezi kupata mtu mmoja anashika watu, ananyanyaza watu, anafanya watu kama mabibi zake. Wacha tuachie hapo, asante.
So kama umeweza kusikiza speech ya Natembeya, speech ya Wajackoyah, you must have realized something. Tayari the Luhya Nation has moved on from kina Wetangula, kina Mudavadi. These are just a natural crown. Eh? Natembeya amekuwa crowned naturally kama Luhya kingpin. Si kama ile Nyatole alikuwa na mobilize, amefanya research, scientific research, ameweka candidates hapo waangalie nani atakuwa kingpin wa Western. I remember the time Mudavadi nani Atwoli sponsored a university student to do the scientific research waweze kuona nani ako preferred na Waluhya kama kingpin wao. Then it came out kuwa Musalia Mudavadi ndio the most ama preferred candidate ama mtu ambaye waliona kuwa anaweza kuwa kingpin wao na kama msemaji wao. Lakini hii Natembeya kuna tofauti kabisa. Hii imekuja tu yenyewe naturally, watu wenyewe wamempenda tu. People are embracing the Natembeya movement, the Tawe movement. So the Luhya Nation is rallying behind Natembeya naturally without much struggle. Hakuna finances zimetumika, hakuna research, hakuna convincing, sijui watu wameenda ma workshop. Hii imekuja tu yenyewe kitaratibu, na kina Wetangula right now they should be going back to the drawing board because watapata wakati mgumu 2027, watakuwa na hard time. Remember hapa ni Kakamega ambapo ameweza kusimama hapo hivyo na watu wamemembrace vizuri sana, na Natembeya anafightia the Luhya Nation, wamekuwa wakinyanyaswa. Tukiangalia katika kazi ndogo ndogo zinajulikana za Waluhya kama za kuangalia mashamba, kuangalia maboma za watu, kuchunga nini, hiyo kazi inajulikananga ni kama ya watu wa Luhya, na hiyo ndio kitu Natembeya anajaribu kusema haitawezekana watakapochukua uongozi 2027. Again, in Tawe movement wanakataa mambo ya Waluhya kunyanyaswa, wanakataa mambo ya Waluhya kutokuwa kwa meza ambayo ina the national table, ile ambayo viongozi wanagawana viti kwa manufaa yao tu, ila wanataka Waluhya waende na kura zao kwa meza, then wakiwa kwenye ile meza waongee mambo ya maendeleo ambayo itaweza kubenefit Waluhya kwa ni wana kura nyingi sana. Pia vile vile pale katika speech zote ukiangalia speech Natembeya na Wajackoyah wameweza kuongelea Farouk, ingawa hawakuweza kumtaja, lakini kama unafuatilia siasa vizuri ya hapa nchini haswa pia pale Kakamega, remember kutakuwa na by election very soon pale Malava ambapo yule mbunge aliweza kufariki Malulu Injendi, na Farouk Kibet anaonekana pia kuweza kupigia debe familia yake ama kijana wake Malulu Injendi kuweza kuchukua kiti kile ambacho babake aliweza kukiwacha. So Farouk Kibet ameonekana kuwa anajaribu kupanga watu wa Kakamega ama watu wa Malava, ndiposa pia hao viongozi wawili wameweza kutoa warning aweze kukaa mbali na siasa ya kule magharibi, siasa ya kule Malava, asijaribu kupanga ile jamii ya Mulembe Nation. Kama anataka kupanga watu, aende apange watu ambao wako kwenye mrengo wake kule, watu ambao wako kule Sugoi. So wameweza pia kutoa warning kwa Farouk Kibet. So hii ni going forward, Natembeya is going to be a force ambayo itakuwa ngumu sana kuweza kuignore. Na saizi ako kwenye DAP Kenya ambacho ni chama cha Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa should also be very very careful na aweze kumpersuade sana, sijui kama ataweza kufaulu, kwa sababu bila naangalia hii moment anatembea, huenda akakuja na chama chake, na kama ataweza kutoka na chama chake kitakuwa na nguvu zaidi, na huenda hata kikapita kile cha Eugene Wamalwa, na kinaweza kuwa chama kikubwa zaidi pale maeneo ya magharibi. So pia Eugene Wamalwa anafaa aangalie siasa zake kwa undani vizuri, pia aanze kujipanga mapema, sababu hii wave anatembea is not something to joke with. Itakuja kuwa wave kubwa sana, na kama ataweza kuja na chama chake pale cha magharibi, basi niko na uhakika kuwa wajumbe wengi ama wanasiasa wengi wataweza kusimama na chama chake Natembeya. Na kwa hivyo Eugene Wamalwa should making some good calculations, asiweze kumpoteza Natembeya. Sijui kama itawezekana, sababu sasa hivi Natembeya ndio deputy party leader. Pia huenda akabaki hapo, akibaki hapo basi itakuwa ni boost kubwa sana katika chama kile cha Eugene Wamalwa, itakuwa ni force pale magharibi. Lakini kama ataweza kumponyoka basi pia atampatia competition kisiasa pale mkoa wa Magharibi. So tuko tunaangalia kwa kina, tunafuatilia hii siasa ya Magharibi na hii hafla ya leo ya Natembeya. Atakapofika Kitale tuko naye macho kwa macho, tunazidi kufuatilia. So make sure umesubscribe kwenye hii channel so that you don't miss any updates. Tutakuwa tunakuletea habari za moja kwa moja, kwa hivyo make sure uko umesubscribe usipitwe na jambo lolote ama habari yoyote.